Hujambo na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 30 ya mwezi wa 4 mwaka 2023, siku nyingine nzuri kabisa, siku ya Jumapili kwa moyo mkunjufu kabisa. Nikukaribishe kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tufuate kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii, Facebook ni Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, Twitter na TikTok ni Toka Zamani _TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Yenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa mbele wa gazeti hili Jumapili ya leo ni mvua yaua watoto 37, polisi walalamikia malezi kukosa kutoa uangalizi, yaonya wanaosababisha taharuki mitandaoni. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika mbunge ataka ubepari wa serikali madini ya kimkakati. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Ummy atangaza mlipuko wa kipindupindu da. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Korea kusaidia Zanzibar utalii wa mikutano. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali yanunua mitambo kuhifadhi mbegu za mifugo. Habari katika ukurasa wa 3. ACT Wazalendo yataka marufuku nishati ya mafuta migodini. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo Jumapili ya leo. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni alivyonaswa akijiandaa kutua nchini. Ni mchungaji Odero alikuwa afanye mkutano mkubwa Dodoma, mabango yake yasambazwa kila kona. RPC athibitisha kuomba kibali. Siri zaidi za mchungaji Mackenzie kuhusu kanisa lake, kazi yake ya udereva taksi hadi kuibuka kuwa tajiri mkubwa Kenya. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa pili na ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika nyumba yako inatiririsha maji machafu da kachonjo, habari katika ukurasa wa 5. Mbowe, idadi ya watu Afrika ni mzigo sio neema, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Afande Msuku, mwasisi wa msemo wa Don't Touch Here, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika Dr. Mpango amtembelea naibu waziri TAMISEMI aliyepata ajali, habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumapili leo. Pata nakala yako ili kupata undani wa taarifa hizi. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni CAG ashtukia upigaji katika miamala ya simu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Zahanati yafungwa kwa mwaka mmoja, madai ya daktari kufariki dunia, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Pinda ageuzia kibao wazazi mmomonyoko wa maadili kwa vijana, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Dr. Mwinyi akerwa na upotoshaji nyumba za makazi Kilimani, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake mbele ya michezo limeandika Yanga yawaita wananchi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Ninalo gazeti Mzalendo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni kituo kikubwa cha biashara Gumzo ni kilichojengwa jijini Dar es Salaam kuongeza ajira. Kitovu cha biashara EAC kina ukubwa sawa na viwanja 10 vya mpira wa miguu. Naibu waziri azungumza, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Rais Mwinyi aonya hakuna atakayepona ripoti ya CAG, habari katika ukurasa wa pili. Waziri Ummy afichua siri kudhibiti Marburg, habari katika ukurasa wa 3. Uwanja wa ndege Sumbawanga wazidi kunoga, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika zijue faida za kula mboga, matunda na maganda yake, habari katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Mzalendo limeandika siri SMZ kumpa Bakhresa ahadhi ya mwekezaji kimkakati, habari katika ukurasa wa 10. Usiojua kuhusu Askofu Mackenzie Kenya, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo imeandika gazeti Mzalendo. Ninalo pia gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Dr. Mwinyi ashangazwa na upotoshwaji, afafanua suala la nyumba za Kilimani.
atoa maelezo ya kina mkataba wa RAK Gas, habari katika ukurasa wa pili. Serikali kuziimarisha maabara, habari katika ukurasa wa tatu. Wageni wazidi kuikimbia Sudan, habari katika ukurasa wa 9. Balozi Mbaruku awaita nchini wawekezaji wa Afrika Kusini, habari katika ukurasa wa 4. Wawekezaji visiwa vidogo waainisha changamoto, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo Jumapili ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi. Lakini pia ninalo gazeti Mwanahabari mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Sumbawanga kumekucha, TANROADS yasaini mkataba wa shilingi bilioni 55.9 na kampuni ya Uchina kwa ajili ya ujenzi na ukarabati wa kiwanja cha ndege Sumbawanga. Mradi huo utatekelezwa kwa muda wa miezi 18 mpaka kukamilika kwake. Wananchi waaswa kuwapa ushirikiano wa kandarasi wa mradi huo. Waziri Mbarawa awataka TANROADS, TAA, TCAA, TMA kufanya kazi kwa weledi ili kutekeleza mradi kwa wakati. Lakini pia gazeti hili limeandika Mbowe aunguruma Afrika Kusini, awataka wanachama wa DUA kuweka mikakati ya kutumia rasilimali ya ardhi ya Afrika kuleta maendeleo, afunguka kongamano la kujadili usalama, ulinzi, demokrasia na biashara barani Afrika. Habari katika kurasa za ndani za gazeti Mwanahabari. Mwanahabari limeandika Ndalichako awaagiza waajiri kuzingatia sheria ya afya, usalama mahala pa kazi. Mwalimu wa shule ya msingi matatani, tuhuma za ubakaji mwanafunzi. Lakini pia gazeti hili limeandika Majaliwa wataka Watanzania kutoa taarifa kuhusu wanaojihusisha na ukatili wa kijinsia. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako ya gazeti Mwanahabari, gazeti bora. Gazeti hili linatupa fursa ya kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni waje tuagane, Nabi afunga busta, apania historia, tajiri aweka minoti kibao mezani. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili ni kombe la shirikisho Afrika, Yanga Sports Club vs Rivers United leo Jumapili saa 1 kamili usiku kwa Mkapa. Gazeti hili limeandika Projen akomana Mghana Big Stars. Lakini pia gazeti hili limeandika uwenza wa Messi Ronaldo wanavyoishi. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Robertinho aanza na mabeki Simba sasa tangaza neema na Mungu kazi wanayo. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mchezo unaofuata ni Jumatano Mei 3 saa 1 kamili usiku na Namungo vs Simba. Kuna sehemu tulimkosea heshima Mbrazil, habari katika ukurasa wa 17. Anguko la TP Mazembe, undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika EPL leo Jumapili ni Manchester United vs Aston Villa, mchezo utapigwa saa 10 kamili jioni. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa undani zaidi taarifa hizi ambazo zimeandikwa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Ninalo gazeti Sport Extra, habari iliyopewa kipaumbele ni tulieni tu mtafurahi wenyewe. Kocha Nabi afumua kikosi, bosi aiona fainali ya CAF. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili ni mchezo wa Yanga dhidi ya Rivers United saa 1 kamili usiku uwanja Benjamin Mkapa. Baada ya kipigo, Robertinho afunguka mazito. Undani wa taarifa hii katika kurasa za ndani za gazeti hili. Simba wazitolea macho dakika 360, Arteta awekewa mtego Arsenal. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Sport Extra Jumapili ya leo. Na gazeti Sport Extra linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.